قال المؤلف رحمه الله تعالى: ولم يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم تعيين هذه الأسماء، والحديث المروي عنه في تعيينها ضعيف. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في الفتاوى: من مجموع ابن قاسم تعيينها ليس من كلام النبي صلى الله عليه وسلم باتفاق أهل المعرفة بحديثه. وقال قبل ذلك: إن الوليد ذكرها عن بعض شيوخه الشاميين كما جاء مفسرا في بعض طرق حديثه. وقال ابن حجر في فتح الباري: ليست العلة عند الشيخين البخاري ومسلم تفرد الوليد فقط، بل اختلاف فيه والاضطراب وتدليسه واحتمال الإدراج. ولما لم يصح تعيينها عن النبي صلى الله عليه وسلم اختلف السلف فيه، وروي عنهم في ذلك أنواع. وقد جمعت 99 اسما مما ظهر لي من كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم.
Naam, hadithi amesema hapa ni dhaifu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi al-Fatawa الجزء السادس صفحة 82 و300 من مجموع ابن قاسم. Amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Al-Fatawa juzuu ya 6 ukurasa wa 382 katika Majmuu ya Ibn Qasim. Ile Majmuu al-Fatawa ile Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah hajaandika kitabu chaitwa Majmuu. Nataka tufahamiane hilo. Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Al-Majmuu, Ibn Taymiyyah hajaandika kitabu cha Al-Majmuu. Sawa? Ile Al-Majmuu imekusanywa na Sheikh Abdurrahman Ibn Qasim, lakini vyote vilivyomo na ile Majmuu ni maneno ya Ibn Taymiyyah. Yeye kavikusanya vitabu vya Ibn Taymiyyah katika mahali pamoja. Sawa? Ndio maana akaandika Majmuu al-Fatawa. Fatawa za nani? Za Ibn Taymiyyah. Yani wewe mfano ukusanye maneno ya shekhe wako, ukatafuta huku na huku vitabu vyake alivyoviandika vyote kaviweka mahali pamoja. Kwa hiyo ule ukusanyaji wako wewe, sio wa nani? Wa shekhe wako. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah yale maneno yale, hamna shaka yale maneno yote aliandika mule ndani ni maneno yake, yamekusanywa kutoka kwenye vitabu vyake mbalimbali na fatawa zake mbalimbali, amezikusanya mahali pamoja. Alikusanya ni nani? Abdurrahman ibn Qasim rahimahullahu ta'ala. Ndio maana akasema katika maelezo hapa min majmuu ibn Qasim, kwa sababu zamani ilikuwa kuna uadui mkubwa juu ya vitabu vya Ahli Sunna na hasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ukikamatwa kitabu chake wafungwa. Si Ibn Taymiyyah kaitwa kwenye munadhara Misri, magogo ya Kiashaira na mingineyo yamekusanyika Misri. Aitwe Ibn Taymiyyah acholewe Sham aende Misri. Wewe umeandika kitabu fulani katika masala fulani, njoo ujieleze. Wakaitwa miamba ile pale imekaa mbele. Ibn Taymiyyah akawabwaga wote, lakini matokeo akatiwa jela, kafungwa magerezani. Mfunge huyo, simumjibu, hawakumweza. Amefungwa mara ngapi? Kwa sababu ya kuwashinda maulama au mashekhe wakati huo kwa hoja. Ukitaka kujua hizi habari, msome Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu chake Ad-Durarul Kamina. Ad-Durarul Kamina, nadhani fi A'yan al-Thamina, kitu kama hicho kitabu chake. Mimi nilikuwa nikisoma na huku nashangaa kabisa, hivi hii inakuwaje? Lakini mbona dhulma namna hii? Amemzungumza katika tarjama Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah al-Harrani. Wanafunzi wake waonewa, wafungwa, kwa sababu katika wanafunzi wake ni Al-Hafidh al-Mizzi. Al-Hafidh al-Mizzi mwenye Tahdhibu al-Kamal ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ana Tahdhibu al-Kamal fi Asma'i ar-Rijal juzuu 30. Siku moja amekaa msikitini anawasomesha wanafunzi kitabu Khalqu Af'ali al-Ibad cha al-Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari Wachilia mbali ile Jamia aliyoandika, ameandika vitabu vingine. Miongoni mwa vitabu hivyo ni Khalqu Af'ali al-Ibad. Kile kitabu mule ndani kuna rududi nyingi dhidi ya Ashaira, akawa anakisomesha msikitini. Mara kaja kabebwa, huyu bwana tukusudia sisi, jela. Haya anayataja Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala katika Ad-Durarul Kamina. Uonevu kwa sababu tu wako karibu na watawala, funga huyu, huyu funga huyu. Mwaweza kujadiliana naye, mwamshinda kwa hoja. Sasa mtu akikushinda kwa hoja ndio amfunga. Sasa wengine wakawa vitabu vyake vikipatikana, choma moto, tutaki kuona vitabu vya Ibn Taymiyyah. Na huku wanakiri juu ya ilmu yake. Al-Imamu Safadi rahimahullahu ta'ala katika Wafi al-Wafayat, Wafayatul A'yan, anasema mimi nimemuona Ibn Taymiyyah, nimemuona Taqiyuddin As-Subki, nimemuona Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid. Haijawahi kutokea miaka 100 kabla yao mwanawachuoni yoyote aliyoshinda wanawachuoni hao kwa ilmu. Taqiyuddin Ahmad bin Abd al-Halim, Taqiyuddin As-Subki, Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid. Sasa ukirudi miaka 50 nyuma tu kina Nawawi walikuwepo na wanachuoni wengi tu, lakini sasa miaka 100 rudi nyuma hakuna mfano wake watu hao. Sasa walikuwa wanakiri juu ya ilmu na fadhila zao, lakini uonevu ulikithiri, wakadhani kwamba wataizima nuru. Leo vitabu vya Ibn Taymiyyah vimeenea dunia nzima, walioamua kutaka kuvichoma na nini wameweza. Yuriduna yutfiu nura Allahi biafwahihim. Itawezekana kweli? Huwezi. Hoja kujibiwa kwa hoja. Nimetoka nje ya mada kwa sababu ya kumwelezea Ibn Taymiyyah. Iko haja ya kuelezewa Ibn Taymiyyah tu kwa mihadhara na durusi na majalisi chungu nzima, watu wamjue ni nani. Si nabii, sawa, sio nabii na wala sio kwamba la yukhti, lakini ni kitu kingine hicho. Wacha watu waseme masufi, wewe yule Ibn Taymiyyah, kuna haja ya kumjua huyu mtu ni nani. Na sisi ni wavivu wa kusoma vitabu, au pengine uwezo wa kusoma pia ni mdogo, nafasi hakuna. Kwa hiyo kuna haja ya kuelezana watu hawa ni kina nani na mchango wao katika jamii ya Kiislamu na kibinadamu ni upi. Sasa katika majmuu ya Ibn Qasim, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema ta'yinuha laysa min kalami nabii sallallahu alayhi wasallam, kuyainisha hayo majina si katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, biittifaqi ahli almarifati bihadithihi, kwa maafikiano ya watu wenye utambuzi wa hadithi zake, kwa maafikiano ya watu wenye utambuzi wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanasema kuwa hadithi iliyokuja kutaja maneno kwamba haya ndio majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi hiyo haikuthibiti. Waqala qabla dhalika fi safhati 79 wa 300, na ameshasema kabla ya hapo katika ukurasa wa 379, innal walida dhakaraha an ba'dhi shuyukhihi ash-shamiyin, hakika al-Walid ibn Muslim, المراد الوليد hapo ni al-Walid ibn Muslim, hakika al-Walid ibn Muslim ameitaja hadithi hiyo, ameyataja majina hayo kutoka kwa baadhi ya mashaikh zake wa Shamu, kama jaa mufassaran fi baadhi turuqi hadithihi, kama lilivyokuja hali ya kuwa lenye kuwekwa wazi hilo katika baadhi ya njia za hadithi zake, baadhi ya sanadi za hadithi zake. Intaha kalamuhu rahimahullah.